Naomba nikupe hii mic.
Yanga oye! Yanga oye!
Oye, oye, oye.
Sasa ni muda wa kula keki, sawa sawa eh? Mimi kama mgeni rasmi niliyealikwa, hitaji kubwa lililoko mbele yetu ambalo tumelisikia kwa pamoja ili ofisi yetu iweze kujiendesha, tumeambiwa tunahitaji TV, tunahitaji na kingamuzi chake, si ndio?
Ndio. Yes.
Nilijaribu kuangalia kwenye mtandao TV ya inchi 50 kwa makampuni tofauti tofauti inakwenda kwenye milioni 1.
Yes.
Inchi 50 inakwenda kwenye milioni 1. Yako ambayo ni 980,000, 800,000, lakini nimepiga hesabu ya juu milioni 1.
Yes.
Sasa naomba msiniangushe, mimi ni mgeni rasmi, lakini ninyi ndio mmenileta, sawa sawa. Sasa nataka tu watu watatu, wanne, watano waseme bana, hii keki tunataka tuile ili tununue na TV pia humo humo ndani. Ehe, kuna majina hapa yameshatajwa, alafu hayo majina yatakuwa yanakula, alafu yanasema bwana, mimi kwa kula keki hii nzuri.
Ndio.
Alafu niwaambie siri yenu, hii keki amepika mke wangu. Kwa hiyo lazima niichangie. Sawa sawa. Sasa mimi nitaanza sawa sawa.
Sawa sawa baba.
Nitaanza kwamba nitakula keki hapa, mlembo Eliza atanilisha keki.
Ah!
Alafu nitachangia 100,000.
Yes. 100,000.
Piga tiki.
Mgeni rasmi anachangia.
Papazi hapo nipige tu tiki hapo. Andika amount kwa hapo.
Halafu Elisha anamlisha. Kiboko ya TFF huyo. Kiboko ya Karia. Wale ubavu wetu wanamuonaga huyo akichachamaa.
Asante mrembo Eliza na mchaguliwa kula keki hapo.
Akichachamaa wanamuonaga. Ah! Kwa mapozi kabisa, makofi, makofi, makofi mengi. Makofi mengi bwana. Elisha kamlisha kwa mapozi. Tutaiona YouTube hiyo. Hiyo YouTube tutaiona.
Yanga oye!
Oye, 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 oye.
Wakali wa Bunju B oye!
Oye, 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 oye.
Ni Mzee Ali Yusufu.
Karibu.
Mzee Ali Yusufu, karibu hapa. Naomba makofi kwake mengi sana.
Haji huyo, Alhaji huyo, Alhaji Ali Yusuf huyo. Huyo ni Alhaji bwana.
Yanga hoye! Basi naomba usikivu wako. Ufuatao ni risala kwa mgeni rasmi na wageni waalikwa. Tawi la Yanga wakali wa Bunju B, risala fupi kwa mgeni rasmi. Leo ni tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa wote, tawi hili lilianzishwa mnamo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2024 likiwa na jumla ya wanachama 0. Mpango wa kutafuta wanachama ulianza haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila aliyehitaji kuwa mwanachama wa Yanga kupitia tawi hili alitakiwa kutoa shilingi 31,000 ikiwa ni ada ya wanachama, na mpaka kufikia leo tawi lina jumla ya wanachama 36 ambao watakabidhiwa kadi zao siku ya leo na Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mchakato wa kupata ofisi ulianza mara moja, na wakati huo vikao vyetu vilifanyika katika ukumbi wa Woho Garden. Wakati huo tulikuwa na mwanachama na mdau wetu alitupatia frame lake kwa lengo la kuendeleza vikao vyetu humo. Mkataba ulikuwa ni wa miezi mitatu, na mkataba huo ulipomalizika ndipo na sisi tukaongeza nguvu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkataba huo ulimalizika ndipo na sisi tukaongeza nguvu ya kupambana na kupata ofisi. Ofisi hii tunazindua siku ya leo. Yanga hoe! Yanga hoe! Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeingia mkataba wa malipo wa kila baada ya miezi mitatu ambao ni sana 80,000 kwa miezi mitatu, ambayo ukizidisha hapo itakuletea 240,000. Mkataba wa hapa tulipo siku ya leo. Yanga hoe! Mheshimiwa mgeni rasmi, ombi letu kwako na kwa wageni waalikwa wote, Tunaomba, tuna ombi letu hapa ambalo sio kubwa vile vile sio ndogo, lakini nadhani kwa sisi kwa kuanzia tuna ombi hili, naomba mtusaidie. Yes, ombi letu kwako na kwa wageni waalikwa wote, tunaomba tupate TV ya inchi 50 na kingamuzi chake cha Azam TV. Lengo ni ofisi ijipatie mapato yake yenyewe kupitia maonyesho ya mipira pindi msimu wa ligi na mashindano mbalimbali yatakapoanza. Ofisi yetu ina uwanja mkubwa wa kufanyia mradi huo wa kuonyesha mpira. Ni matumaini yetu kuwa ombi letu utalifanyia kazi. Asante na ubarikiwe. Yanga hoye! Yanga hoye! Imeandaliwa na uongozi wa wakali wa Bunju B. Asanteni sana.